Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Wanashai kusema kwamba kinyago ambacho unakichonga mwenyewe hakijawahi kukupa tabu na hakiwezi kukutisha. Sasa mbona kama Diamond anaanza kuogopa na vinyago ambavyo amevichonga venye mwenyewe? Simaanishi yale wasanii wake ni vinyago, ni kama tu nimechukua ile kauli ya Waswahili afu nimeinvest. By the way, moja kati ya kitu ambacho kina trend sasa hivi ni ile comment ya Diamond Platnumz kwenye post ya Rayvanny, ikiwa inaashiria kwamba kama Diamond anamuogopa Rayvanny this time, Rayvanny ameshakugeuka tishio kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny amepost video ikiwa inamuonyesha anafanyiwa mahojiano na BBC, na katika posti hiyo hapo Rayvanny alikuwa anaongelea masuala yake ya kazi na kusindikiza na caption "Thanks a lot BBC for having me", ambapo chini ya comment, I mean, chini ya posti hiyo hapo Diamond Platnumz alishuka na kucomment kwa kuweka vi-emoji vya moto moto kwamba that kazi maana it was fire. Lakini aside it, Diamond Platnumz alishusha pia comment nyingine ambapo aliandika da unazidi kutuacha mseng, akaweka kinyota pale, nadhani tuelewane hapo eh. Alafu akaweka vidot dot dot, mbona kazi tunayo huu mwaka. So kwa wasoma comments wengi sana wameonyesha wamedai kwamba Diamond pengine anamuogopa Rayvanny this time. Rayvanny anaonekana anapiga hatua kubwa sana, ukizingatia pia ngoma yake ya Tetema ilipata million views kwa masaa 17 tu baada ya kuachiwa, ikiwa ni record kwa Rayvanny na ni record kubwa sana. Side it pia ngoma ya Mwanza ililipuka sana na watu wakaiona ni bonge moja la ngoma, though ilikuja kufungiwa lakini still ilikuwa ni ngoma kubwa, na mpaka leo nadhani wakifanya show ni moja kati ya ngoma ambayo ina watu wana request. So ni kama Rayvanny anageuka tishio hivi kwa Diamond, ukizingatia pia Diamond kwa mwaka jana hajaachia ngoma ambayo ilikuwa ni mpya. Ngoma alizokuwa anaziachia ni video ambazo zilikuwa zinatoka kwenye album yake A Boy from Tandale. So ni kama Rayvanny anageuka kuwa tishio hivi kwa Diamond Platnumz. What do you have to say? Diamond anamuogopa Rayvanny? Rayvanny anapiga hatua kubwa au nini? Drop your comment, mimi napita nazo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo, your main man updater always.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.